Leo katika Stori Cheche.
E bwana, inakuwaje mzee wangu? Kama kawa, karibu sana kwenye ulimwengu wa stories za burudani. By the way, tulishuhudia jana Diamond Platnumz aliposti kupitia Insta story yake akisema kwamba kuna ujio mpya wa msanii mpya kusajiliwa pale WCB Wasafi. Insta story ya kwanza alimposti huyu hapa manager, sijui ni manager wa WCB, sijui ni mwanasheria ambaye anahusika na mikataba pale WCB, akaposti akaweka hashtag ya WCB for life, afu akamtagi huyu jamaa anaitwa Ranka Tolnez, ushanifahamu eh? Afu hapa chini akaandika I am excited, ushanifahamu. Sasa Insta story ilikuwa inafuata akaandika a new icon is coming, yani akimaanisha msanii mpya anakuja ndani ya record label ya WCB Wasafi, ushanifahamu. Sasa kwenye huu mkataba kidogo hapo ukisoma inasomeka kwamba mkataba wa kujiunga na kampuni ya muziki, mkataba huu unaingiwa leo tarehe 18 mwezi wa 3 2025. WCB Limited, WCB kampuni inayosajiliwa kwa sheria ya Tanzania kufanya shughuli za sanaa yenye makao yake makuu Mbezi Beach, SLP hiyo hiyo. Katika mkataba huu itajulikana kama kampuni, ushanifahamu. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza story nyingi sana. Je, ni msanii gani ambaye atasajiliwa pale kupitia record label ya WCB Wasafi? Kwa sababu mwanzoni kabisa tulipata tetesi kwamba Diamond Platnumz atasign wasanii wawili ambao walishinda kwenye BSS msimu huu, ambao wa kwanza alikuwa anaitwa Moses Luka kutokea nchini Kongo, lakini pia Salu Tizi kutokea hapa nchini Tanzania. Na Diamond alisema wote hao watawasign kupitia record label ya WCB Wasafi. Je, story hii ina ukweli ndani yake au ni ajiniaje? Sasa yeye mwenyewe ndo amethibitisha hilo kwamba tayari msanii mmoja tayari amesha sign katika WCB Wasafi. Wangekuwa wasanii wawili basi angeweka hata mikataba miwili, ushanifahamu. Sasa watu wengi wakawa wanajiuliza maswali, je, ni Salu TZ au ni Moses Luka kutoka nchini Kongo? By the way, ukiachana na hiyo story pia watu wengi walikuwa wanajiuliza maswali tena kwamba je, atakayesainiwa ni Aslay ambaye ni mbadala wa Mbosso? Guys, hapo tunafahamu Mbosso alitoka WCB Wasafi, sasa hivi yuko anaitegemea na hatujui by the way kama yuko na record label yake au ni ajiniaje, kwa sababu Mbosso mara mwisho alivyotoka WCB Wasafi tuliona ameenda kupima moyo, akawa na shida ya moyo, alienda kutoka wengi sana. Na tulisikia tetesi kwamba Aslay ndio ambaye atakwenda kukava nafasi yake pale WCB Wasafi. Na Diamond ameshawahi kufanyiwa interview akazungumza kuhusiana na Aslay. Akasema kwamba Aslay ni moja kati ya msanii mzuri sana kitambo, kama miaka 5 iliyopita. Alizungumza na akasema kwamba Aslay ni moja kati ya msanii mzuri sana mwenye sauti nzuri na anajua kuimba sana. Je, anayekuja kusajiliwa WCB Wasafi ni Aslay au wale washindi wawili wa Bongo Star Search Final ambao walishinda? Wa kwanza Moses Luka kutokea nchini Kongo, wa pili ni Salu TZ kutokea hapa Bongo Bongo. Je, itakuwaje kuhusiana na hiyo issue? Watu wengi wametoa maoni mengi sana kupitia Insta, huku watu wengi wakidisi kuhusiana na mkataba huu ambao upo hapa. Umeona huu mkataba ambao Diamond ameuposti hapa, watu wengi wameudisi sana. Badala ya kuangalia ni msanii gani ambaye labda atasainiwa pale WCB Wasafi, watu wakaanza kudiscuss mkataba wa Diamond. Ila bana, sasa hebu tupitie comment chache ambazo watu wengi wamezisema kupitia baada ya Diamond kutangaza kwamba msanii mpya atasajiliwa pale. Sasa huyu ameandikaje? Sasa mbona upo kama mkataba wa bodaboda? Haya bwana, mwingine akaeka moto, mwingine akasema hili limeniuma sana, official document kama hii na makosa ya kiuandishi, kusajiliwa R, kusajiliwa. Kwa hiyo ilikuwa imekosewa. Mwingine akaandika hiyo karatasi ni ya mkataba kweli? Si inapaswa kutumika ledger paper? Maoni ya watu haya. Mwingine akaweka moto. Maoni ya mwingine anasema lozindauka, afu akacheka, sijaelewa. Mwingine akaweka sajiriwa. Kuna mali hapo kwenye huu mkataba wa Diamond kuhusu msanii mpya wameandika sajiriwa baada ya sajiliwa, ushanifahamu eh? Mwingine akasema nani huyo? Huyo akasema sio wasanii watatu ni wanne, ushanifahamu eh? Mwingine akasema mbona mwandiko wa kibu huu? Haya bana, maoni ya watu hayo. Mwingine akasema Aslay, mwingine Akasema Moses huyo, mwingine akaweka moto, mwingine akasema Aslay, mwingine anasema ni Salu kutoka BSS hivyo sawa. Mwingine akasema ifike hatua Lavalava naye akajitegemee sasa, inatosha. Haya bwana. Mwingine akasema Aslay, mwingine akasema Salu Kulwa, mwingine akasema Mwijaku huyo. Utani wa Insta bwana. Mwingine akasema sajilini na wadada, tumechoka kuwaona wa kiume tu. Haya bwana. Mwingine akasema hivi, mbona mapema sana na dogo Singeli hajafika mbali jamani, vipi kaka etu wa Malav pia au ndo amekuwa manager? Mwingine akasema Aslay wa kazi gani nyie? Haya bana. Mwingine akasema baadaye watakuambia bro, mnyonyaji sasa hivi wanashangilia. Haya bwana. Mwingine akasema WCB ni ya kukosa headed paper, mbona huzuni sana, tupeni kazi watu wenye weledi. Yani watu wengi wanaudiscuss huu mkataba wa Diamond. Yani hiki ni kipengele kifupi tu, lakini watu wengi wameudiscuss sana. Mwingine akaandika hivi, kampuni kubwa kama nyie bado R na L vinashindwa kutofautisha, iliyosajiliwa ndio nini? Kwa hiyo watu wengi wanaudiscuss sana. Mwingine akasema ndugu Aslay anajiunga na Mbosso kuimba kwaya. Haya bwana. Mwingine akasema huyo msanii akiulizwa anasemaje? Mwingine akasema sitaki kuamini kama ni yule kaka, Mungu anakuona se. Haya bwana. Mwingine akasema utakuta kampuni ya kubeti. Haya bwana. Mwingine akasema yani ameshakuwa star hata kabla hajajulikana WCB bwana. Haya bwana. Kwa hiyo mwingine akasema kwani mwandishi anavyotamka ndo anavyoandika sajiliwa. Kwa hiyo watu wengi wanaudiscuss mkataba. Mwingine akaandika mia akiwa Aslay atakuwa kafanya bonge la investment wallahi. Mwingine akaandika waje wenye ushindani sasa kama akina Harmonize sio wala chipsi. Mwingine akaandika balaa, mwingine akaandika iliyosajiliwa na sio iliyosajiliwa. Haya bana. Komenti mbili za mwisho, huyu anasema jamani, mimi mbona kwenye peji ya Diamond sioni chochote? Haya bana, tuachane na wewe. Mwingine akasema ila WCB mkombozi wa vipaji Tanzania, ongeleni. Haya bwana, asante sana. Mwingine akasema Aslay huyo, mwingine akasema huyo Salu, mwingine akashinda washindi wa BSS hapo, mwingine akasema iliyosajiliwa katika emoji ya kulia na iliyosajiliwa ndio sahihi R na L. Haya bwana, maoni tu ya watu ya kuhusiana na hiyo issue, ushanifahamu. Haya bwana, si ndio? Mwingine akaandika huyo si Peter Msechu kweli, maana nilisikia anataka kujiunga WCB. Hiyo WCB ilivyoandikwa hatari sana. Mwingine akaandika naomba ayo wa kike. Mwingine akasema Lavalava toka nyumbani sasa kajitegemee. Mwingine akasema mwanasheria wako aliyosajiliwa anaandika iliyosajiliwa. Mwingine akaandika Zido Star ndo msanii mpya wa Wasafi. Mwingine akaandika ila kusajiliwa. Haya bana, hayo yote ni maoni tu ya watu yani wakiudiscuss mkataba wa Diamond Platnumz. Umeona hapa mwanzoni hapa wamekosea kidogo. Watu wengi wamediscuss, baadaye wadiscuss msanii gani ambaye anasajiliwa. Hapo akaandika kampuni iliyosajiliwa, umeshanifahamu, R na L. Kwa hiyo huyu mwandishi ameshindwa, si ndo mwanasheria wake huyu Diamond Platnumz ameshindwa nafikiri kuweka mambo yakae vizuri sana sana sana. Sasa watu wengi badala wa discuss ni msanii gani ambaye atasajiliwa WCB Wasafi, watu wengi wana discuss mkataba wa Diamond Platnumz jinsi ambavyo umekosewa. Sasa watu wanasema tupeni kazi sisi, mbona kuna watu ambao wanajua kufanya mkataba ukae vizuri. Anyway, isiwe kesi, hayo yote tu maoni ya watu wakitoa maoni yao kuhusiana na Diamond Platnumz kutangaza kusign msanii mpya. Je, unahisi atakuwa ni Aslay au atakuwa ni Salu TZ au atakuwa ni Moses Luke all the way from Congo ambaye walishinda washindi wawili BSS, lakini pia Mbosso aliondoka WCB Wasafi. Je, Aslay ndo atakayekwenda kuchukua nafasi ya, I mean Mbosso ndo atakayekwenda kuchukua nafasi ya Aslay pale WCB Wasafi? Mbosso ndo atachukua, I mean Aslay ndo atachukua nafasi ya Mbosso pale WCB Wasafi. Na mimi nishaanza kuchanganyikiwa, huo sio mkataba bana. Haya ni maneno tu ya kuzungumza. Anyway, isiwe kesi, usiache kusubscribe BN36 kwa taarifa zote za burudani kila siku itwapo leo.